Kuathiri huduma iliyoko ndani ya mtu. Tabia mbaya namna inavyoweza kulifanya kanisa, kama wewe ni mtumishi, lisikue. Maana watu watakapokuja wakikutana na tabia mbaya wanaondoka, si kile walichokitegemea. Tumeona namna gani tabia zinavyoweza kukuletea shida hata kwenye ndoa. Tabia mbaya zinavyoweza kukuletea shida hata kwenye malezi ya familia. Lakini naongeza, tabia mbaya inaweza kukufanya biashara yako isikue. Biashara yako isikue. Ni nani anayependa kwenda kumuungisha mteja aliye na nyodo? Unafika dukani, kabla ya kukuhudumia mteja anaendelea kuchati na simu. Umeenda kununua sukari, unakuta mteja anachati na simu. Yaani mwenye duka anachati na simu. Kesho utarudi? Kesho utarudi? Tabia ya dharau imemsababisha mteja kukimbia. Lakini mteja anafurahia baada ya kuona anaingia dukani, anamuona muuzaji alikuwa anachati na simu, lakini anapomuona mteja anaweka chini simu. Karibu mteja, karibu, habari za nyumbani, karibu ndugu yangu, kuna vitu vipo, unataka kitu gani? Nataka hiki na hiki. Haina shida, ngoja. Huyu mtu kesho atavutika, ataenda hata kumtafuta mtu mwingine kwamba ukitaka nguo nzuri nenda duka fulani, ukitaka fundi mzuri anayeshona nguo vizuri nenda chumba fulani. Kwa nini? Kwa ajili ya tabia. Tabia inaweza kukufanya hata pesa zako, mfumo wako wa pesa ukaharibika au ukainuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unanielewa mtu wa Mungu? Tabia zinaweza zikakufanya hata kama wewe ni binti. Watu sasa hivi vijana wengi wanaangalia, wakitaka kuoa binti wengi wanaangalia shape, muonekano kama mtumishi alivyosema, lakini sitaki kurudia sana huko, ila tabia itamfanya binti asiye na muonekano akapata mume mwenye muonekano. Tabia inamfanya binti asiye na muonekano mzuri unaofikiri wewe akapata mume wa viwango. Hata watu wengine akasema, hivi amempendea nini? Jamani, ameacha mabinti wazuri namba 8. Kwani mimi nakula namba 8 huko ndani? Ninakula namba 8 huko ndani? Ametafuta binti mwenyewe hana shepu, hatafuti shepu, anatafuta maisha. Ndoa ni maisha. Ndoa ni maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndani ya binti mwenye heshima na tabia njema ana nafasi kubwa ya kupata mume mwenye nafasi nzuri. Nini tabia? Mimi mwenyewe na mtoto wa kiume akiniambia mama nataka kuoa mtu fulani, namwambia hapana. Hata kama ana elimu, tabia yake ni mbovu. Lazima niulize tabia za ndugu zake. Lazima niulize tabia ya mama yake alivyo. Wewe unakwenda kumwambia binti yako, kijana wako aoe mama anayelala vilabuni, inakuwaje huko mbele ya safari? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi nitamzuia mwanangu asioe kwa sababu ninajua tabia mama alivyo ndivyo na binti yake. Tabia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa nini tuseme kuhusu tabia? Kwa sababu Yesu amekaribia kurudi. Yesu, huu ndio ukweli tunaopaswa kukuambia. Yesu yuko malangoni kurudi kuliko vile unavyofikiri. Na watakaoondoka ni wale walio safi. Watakaoondoka ni wale waliotengenezwa, waliokarabatiwa, waliooshwa, ambao hawana makunyanzi wala doa, ndio watakaomuona Mungu. Wenye viburi hawatamuona Mungu. Wenye dharau hawatamuona Mungu. Wachafu hawatamuona Mungu. Ndio maana tumejikita kusimama kusema lengo la uwezo wa mwanamke, uwe na maisha mazuri chini ya jua na mbingu kaione. Uwe na maisha mazuri kwenye ndoa yako na mbingu kaingie. Hatutamani kukuonyesha maisha mazuri tu halafu mbingu kaikosa. Yesu alisema itakufaidia nini upate ulimwengu wote na kila kitu halafu kaikose mbingu? Ni heri ukose vyote mbingu kaione. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninajua ninachosema kwa sababu ninayesema na wewe Mungu alinionjesha nione huko jehanamu ilivyo na Yerusalemu ilivyo. Jehanamu ni mbaya. Jehanamu ni mbaya. Hivyo ukiwa na tabia mbaya hautamuona Mungu. Kama unavyoweza kukimbia sumu iliyoko ndani ya joka kubwa, kimbia dhambi, kimbia tabia mbaya.
Kwa miguu yako mwenyewe. Mtumishi alisema tabia mbaya haiondoki kwa kuombewa. Tabia mbaya inaondoka kwa kuweka nia huku ndani kwamba Mungu nisaidie, nimejifunga kibwebe, nimeweka nia, ninachomoka hili eneo, ninakwenda eneo lingine, na Mungu anakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendeleza na maendeleo ule ule. Nimemshangaa sana Mungu. Nikawa namwambia mbeba maono kwamba sielewi Mungu anataka kufanya nini. Mimi nipo Uyole, wewe upo Dar es Salaam, lakini kitu ambacho nimesikizishwa nilipomsikia mbeba maono na hubiri hapa, nikasema Mungu, mbona ni kama ile ile, ni mwendelezo ule ule, lakini tumejenga kwenye misingi ya kumsikiliza Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tumejenga kwenye misingi ya kumwambia Roho Mtakatifu, unataka nikaseme nini? Yeye anakuwa Dar es Salaam, mimi nakuwa Mbeya, lakini anapoomba Mungu anamwambia cha kusema, na mimi namuomba Mungu ananiambia cha kusema. Watu wengine wanafikiri labda tunapokaa nyumbani tunaambukizana. No. Kila mmoja na kile kitu ambacho Mungu amesema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alichoniambia, kichwa hiki kinachosema, naomba tu uandike namba 2 yake, maana ni mwendelezo ule ule wa uongo. Ni muhuri unaoweza kuidhinisha hata kifo cha mtu. Shahidi wa uongo ni muhuri unaoweza kuidhinisha kifo, hata kifo cha mtu. Malizie kwa unaendelea kuandika. Shahidi wa uongo ni muhuri, ni muhuri unaoweza kuidhinisha hata kifo cha mtu. Kabla hujanyanyuka, andika Mithali 6:16 mpaka 19. Mithali 6:16 mpaka 19. Mithali mlango wa 6 mstari wa 16 mpaka ule wa 19. Pastor Imani. Mithali mlango wa 6 mstari wa 16 mpaka ule wa 19.
Biblia inasema 16 mpaka 19, Mithali 6. Kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam viko saba vilivyochukizo kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo uwazayo mawazo mabaya, miguu iliyo miepesi kukimbilia maovu, shahidi wa uongo, asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Amen.
Mungu, nilipokuwa nauliza Mungu naenda Iringa, naenda kusema nini? Maana sio swala la kukurupuka tu. Biblia ina mahali na maneno mengi. Lakini Mungu nasema nini kwa watu wa Iringa kwa kongamano hili? Mungu akanipa ujumbe huu. Lakini niliposikia mbeba maono anafundisha jinsi tabia, nikatamani kwamba Mungu, ingelikuwa ni amri yangu ningeairisha nitafute somo jingine. Lakini ndicho Mungu alichoniambia. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu amesema, ujue liko kusudi kwenye hili somo. Kuna mtu anaandaliwa, kuna mtu anatengenezwa, kuna mtu anaoshwa, kuna mtu anakarabatiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza kutumia gharama ya mwaka mzima kumwandaa mtu mmoja. Kwa nini? Kwa sababu nafsi ya mtu mmoja ina thamani machoni pa Mungu. Alimfuata mtu mmoja. Naomba niseme kwamba ujumbe huu tunaosema ni kwa kongamano la Iringa, lakini wako watakaotuona kwa njia ya YouTube na kutusikiliza.
Ambaye ujumbe huu ni mzito kwake. Ukiona umezoea masomo yale makubwa namna gani ya kuingia mbingu ya saba, leo hii tunakuletea mambo haya ya tabia za mwilini, ukaona kwamba hayakuhusu, yupo yanayekuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mithali, nitasimama leo na ule mstari wa 19. Lakini mwanzo Biblia inasema kuna mambo, kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, na viko saba vilivyochukizo kwake, vilivyochukizo kwake. Ameeleza hivyo vitu vingine, lakini mimi ninaanza kusimama huu mstari leo wa 19. Shahidi wa uongo. Shahidi wa uongo. Hebu sema shahidi wa uongo. Shahidi wa uongo. Wanadamu wengi tumeweka dhambi kwenye magrupu. Kuna magrupu ambazo dhambi za mauaji, dhambi za uzinzi, dhambi za ubakaji tumeweka kwenye viwango vikubwa sana ambavyo kila mtu anajua hii dhambi ni chukizo. Lakini huyu mwanadamu kwa akili zake ameiweka dhambi zingine kuwa hizi ni dhambi ndogo sana, ni dhambi ndogo sana. Niliwahi ingia siku moja kwenye mtandao wa YouTube wa Facebook, mtu mmoja aliandika akasema kuna vitu ambavyo vinaweza, kuna wanyama wakali wanaoweza kuua mtu. Simba kwa Tanzania kwa mwaka anaweza asiue watu zaidi ya 10, na wanyama wengine wakali. Simba akiua mtu mmoja, Tanzania yote tutajua mtu mmoja ameuawa na simba. Lakini kuna mdudu mdogo sana ambaye ni mbu. Watu wengi wanakufa kulingana na madhara yanayotokana na huyu mdudu mdogo sana anayeitwa mbu. Malaria inaongoza kama imeshika nafasi ya juu top 10 kwa ajili ya kuondoa uhai wa watu duniani. Ipo ndani ya top 10. Lakini watu wengi wamefika mahali hawana haja ya kuogopa mbu, wanaogopa simba. Wakisikia kuna simba watafunga na milango, tarumbeta zitapigwa, watu wasitoke ovyo nje, maana kuna simba mla watu. Lakini wamesahau huyu mbu mdogo anayeondoa mamia kama si maelfu ya watu duniani. Mpaka kampeni zimewekwa namna gani ya kutokomeza mbu. Sasa katika ulimwengu wa roho kuna mambo ambayo watu tumeyaidhinisha kwamba haya ni mambo madogo, lakini kwa mambo haya watu wengi wataikosa mbingu. Mamia kwa maelfu wataikosa mbingu. Mara nyingi watu wengi hawapendi kuambiwa ukweli huu, lakini tunataka tukwambie ya kwamba ndani ya huu ukweli watu wengi wataikosa mbingu. Na si kuikosa mbingu tu, na madhara ya kutembea katika huo uovu unaofikiri ni mdogo wakati ni uovu mkubwa. Biblia inasema kuna mambo 6 na 7 yaliyochukizo, chukizo, chukizo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali tuliposoma hapa umesikia uzinzi? Ha? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali tumesoma umesikia uzinzi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu Mungu anasema haya mambo yanachukiza uso wa Mungu, yanamfanya Mungu achukie, Mungu akasirike. Nimekipa kichwa kinasema shahidi wa uongo ni muhuri unaoweza kuidhinisha hata kifo cha mtu. Shahidi ni nini? Shahidi ni mtu anayesimama kuaminisha kile kitu kwamba ni hakika, kile kitu kwamba ni kweli, kile kitu kwamba ndivyo kilivyo. Mara nyingi tumeona hata mahakamani kama kuna kesi zinaenda, sana sana kesi za mauaji, lazima watafutwe mashahidi wa kushuhudia kwamba ni kweli Mtu aliua, na kama aliua ni kwa kukusudia au kwa kutokukusudia. Kesi haiwezi kuamuliwa pasipo mashahidi kuwepo. Hata ukienda kwa mpelelezi aliyeshika kesi atakwambia ushahidi bado haujakamilika. Ushahidi bado haujakamilika. Kwa nini? Kwa sababu huyu shahidi ndiye atakayeweka muhuri wa kile kinachoongelewa. Shahidi ndiye atakayegonga muhuri ya kwamba ni ndio au sio. Na ndio maana kesi zinaenda hata miaka 6 7 kwamba bado ushahidi haujakamilika. Bwana Yesu asifiwe. Utakapokamilika ushahidi, kesi inaitwa tena kwamba ushahidi umekamilika. Kinachofuata baada ya ushahidi kukamilika ni hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho kinachofuata baada ya ushahidi kukamilika. Sasa hii Mungu anasema shahidi wa uongo ni chukizo machoni pa Bwana. Shahidi wa uongo ni chukizo machoni pa Bwana. Ndani ya kila shahidi wa uongo, ndani yake hakuna hofu ya Mungu. Mahali popote unapomuona shahidi wa uongo, lazima awe na kigezo cha kutokumwogopa Mungu, cha kutokumhofu Mungu, cha kuona Mungu ni mwanadamu. Mara nyingine nichukulie mfano wa mahakamani. Watu wengi wamesimama mahakamani, wamechukua mpaka Biblia kama ni Mkristo na kama ni Muislamu Korani, wamesimama na Biblia ya kwamba nitasema kweli daima, sitasema uongo. Lakini kwa sababu hofu ya Mungu haipo, unaona namna gani huyu shahidi anavyopindisha uongo kuwa ukweli na ukweli kuwa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Twende pole pole. Ndani ya shahidi wa uongo yeyote ameshika bendera ya kupeperusha ufalme wa giza. Ndani ya kila shahidi wa uongo ameshika bendera kupeperusha ufalme wa giza. Kwa maana Biblia inasema shetani ndiye baba wa uongo. Na yeyote anayesema uongo anasema yaliyo ya baba yake ambaye ni Ibilisi. Kwa hiyo shahidi yeyote wa uongo popote anaposimama anapeperusha bendera ya baba yake ambaye ni Ibilisi, baba wa uongo. Na kazi ya baba wa uongo ni kuchinja, kuua na kuharibu. Mahali anapoonekana baba wa uongo haleti amani. Mahali anapoonekana baba wa uongo haleti furaha, analeta machozi. Na kama analeta machozi, maana yake huyu mtu ni wakili wa ufalme wa giza. Amepeperusha bendera. Na anza taratibu, nasema na mtu. Nataka niseme na mtu, sisemi na mlokole mahali hapo. Sisemi na mtumishi mahali hapo. Natamani tupangue ulokole wetu tuweke pembeni. Tupangue utumishi wetu tuweke pembeni. Halafu baada ya hili somo utajiona umepeperusha bendera ipi? Ni ya ufalme wa Mungu au ni ya ufalme wa giza? Tunaweza tukawa tunaimba na kutendeleza. Tunaweza tukawa tunabarikiana kwamba tumeokoka tunaenda mbinguni, kumbe tunapeperusha bendera ya adui. Tumesimama kupeperusha bendera ya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo hili ambalo ni ushahidi wa uongo leo hii limesimama hata katikati ya watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu. Nasema kwa uchungu kwa sababu mimi ni mtumishi. Mambo yanayofanyika kwa watumishi. Mtumishi jana alisema watu wengi hawatamani kwenda na Yesu. Watu wengi hawatamani kumtumikia Mungu. Kama wanaona mtumishi aliyeokoka, baba wa kiroho, mtumishi, mwalimu, kuhani, mwinjilisti, anasimama kupeperusha bendera ya ushahidi wa uongo, ili mradi tu mmoja aumizwe, ili mradi aumize nafsi ya mtu, ili mradi amuondoe mtu kwenye kiti chake cha utawala.
Haoni shida kusema uongo. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa mtu wa Mungu? Unanielewa kanisa la Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Shahidi wa uongo. Ushahidi huu wa uongo tumeona namna unavyoua huduma za watu na utumishi wa watu. Watu wengi walikuwa wanachipua, wamesimama vizuri na Mungu, wamesimama vizuri na utumishi. Shetani anaona kumtumia mlevi, kila mmoja atajua huyu ni shetani. Shetani anaona kumtumia mzinzi, kila mmoja atajua huyu ni mzinzi. Shetani anakwenda kumwinua nabii, muombaji, anayeona maono, anasimama mbele ya kikao ya kusema na kushuhudia uongo kwamba huyu mtu nimemuona akizini, wakati jicho lake halijaona yule mtu akizini, macho yake hayajaona kwamba yule mtu akizini, ili mradi wamchomoe kwenye nafasi aliyoko, ili mradi wamuondoe kwenye kibali cha watu waliokubaliwa naye. Sikiliza mtu wa Mungu, iko ghadhabu ya Mungu kubwa inayoshuka juu ya kila shahidi wa uongo. Mungu ameniambia nikwambie, yeyote unayenisikia hapa na yeyote unayenisikia kwa YouTube, utakayenisikia, kama wewe ni shahidi wa uongo, utafute uso wa Bwana. Tafuta uso wa Bwana. Nimeona watu wakisimama kwa sababu huduma ya mtu imeinuka ndani yenye upako na mafuta, na si kwa sababu anataka yeye, ila kwa sababu amenyenyekea kwa Bwana. Mungu nakutaka uonekane kwenye huduma yangu. Na watu wengine waliotangulia kwenye utumishi, wao wameshakomaa na utumishi, wanamuona Mungu ni kaka yao, wanamuona Mungu ni dada yao. Kumtafuta Mungu kwa maombi hawana shida, kuingia kufunga hawana shida. Wanapoona huyu analia kwa Bwana na Mungu anajifunua kwake, wanawaambia watu usi bure, huyu ameenda kwa Freemason kutafuta uchawi. Una hakika na unachokisema? Watu wangapi mmewanenea watumishi kwamba huyu ni Freemason wakati sio Freemason? Watu wangapi wamemwamini yule mtumishi na wametendewa miujiza kupitia yule mtumishi, wamemuona Mungu kupitia yule mtumishi, halafu wewe kwa kinywa kisichokuwa na ukweli ndani unasimama kusema nilimuona kwa waganga wa kienyeji, ili mradi tu umemuondolea watu kwenye maisha yake. Kuta baraza la wazee limekaa, nakuta baraza la wachungaji limekaa, nakuta baraza la mitume na manabii limekaa. Tuna shaka na huyu kijana. Nini? Kwa sababu tu wameona ana spidi kali ya kuwapita wao, ana spidi kali ya kuwatangulia wao. Walioanza waliona kwamba Mungu ni miliki yao, walioanza miaka ya nyuma ya utumishi leo wanapitwa na kijana mdogo, wanajaribu kuinua ushahidi wa uongo ili waangamize. Sikia nikwambie, mtumishi wa Mungu, ukiona wewe ndani yako unamjua Mungu aliye hai, unamtumikia Mungu aliye hai, wamekuinulia maneno ya uongo, usipambane nao. Wewe nyanyuka uondoke, pisha madhabahu yao, nenda mahali pengine, kamtumikie Mungu aliye hai huko. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia kila nyuma ya shahidi ya uongo kuna roho ya mauti. Kila nyuma ya shahidi ya uongo amebeba roho ya mauti. Kuua, na kama sio kuua na kisu, kuua huduma iliyoko ndani, kuua utumishi ulioko ndani, kuua maombi yaliyoko ndani, kuua uimbaji ulioko ndani, kuua maono yaliyoko ndani. Sikia nikwambie mtu wa Mungu, hatujaitwa kushindania madhabahu ya Mungu eti kwa sababu nani aonekane mkubwa. Tumeitwa kumtambulisha Yesu aliye mkubwa, aliyepita wote. Ndicho kitu tulichoitwa kumtambulisha. Naomba ninaposema hivi, fungua kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume mlango ule wa 6, uone namna gani mashahidi wa uongo wanavyoweza kuua. Matendo ya Mitume mlango ule wa 6 mstari wa 8 mpaka wa 15, nitasoma haraka. Matendo ya Mitume mlango wa 6 mstari wa 8 mpaka ule wa 15. Unapoendelea kufungua, mimi naomba nisome kwa sababu ya muda. Na Stefano akijaa neema na uwezo, alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu.
Lakini baadhi ya watu wa sinagogi lililoitwa sinagogi la Mahulu na la Wakirene na la Waiskanderia na la wale wa Kilikia na Asia wakaondoka na kujadiliana na Stefano, lakini hawakuweza kushindana na hiyo roho ya hekima na hiyo hekima na huyo roho aliyesema naye. Hata wakawashawishi watu waliosema, tumemsikia mtu huyu akinena maneno ya kumtukana Musa na Mungu. Wakawataharakisha watu na wazee na waandishi, wakamwendea wakamkamata, wakampeleka mbele ya baraza, wakasimamisha mashahidi wa uongo waliosema, mtu huyu haachi kusema maneno ya kufuru juu ya mahali hapa patakatifu na juu ya Torati. Maana tumemsikia akisema kwamba Yesu huyo Mnazareti atapaharibu mahali hapa na kuzibadili desturi tulizopewa na Musa. Watu wote walioketi katika ile baraza wakamkazia macho yao, wakamwona uso wake kuwa kama uso wa malaika. Shahidi wa uongo ni muhuri wa kusababisha mauti mahali popote. Mauti kwenye biashara, mauti kwenye huduma, mauti kwenye ndoa. Ndoa nyingi zimekufa kwa ajili ya mashahidi wa uongo. Ndoa nyingi zimeharibika kwa ajili ya mashahidi wa uongo. Mambo mengi yameharibika kwa sababu ya mashahidi wa uongo. Mambo mengi yamevurugika kwa sababu ya mashahidi wa uongo. Mtu amani yake inaondoka kwa sababu ya shahidi wa uongo. Halafu huyu shahidi sielewi ndani yao huwa wanajiaminisha kwa ajili ya kupewa kitu gani. Uso wake ni mkavu kuliko uso wa mtu mwingine. Macho yake anayakaza, akieleza jambo unafikiri ni kweli. Anameza moto hata kama moto ni mkali, ili mradi tu amwangamize mtu. Sikiliza, Biblia inasema palikuwa na mtumishi wa Mungu Stefano, mtumishi wa Mungu mpakwa mafuta. Mafuta ya Mungu yalitiririka kwake Stefano, mtumishi wa Mungu aliyejaa nguvu za Mungu kupita kawaida, aliyejiuza kwa ajili ya kutenda mapenzi ya Mungu Stefano. Biblia inasema watu wa mahekalu matano walijaribu kumkamata Stefano, hawakuweza kumkamata. Walijaribu kumzuia, hawakuweza kumzuia. Walijaribu kushindana na Stefano, lakini hawakuweza kushindana. Biblia inasema wakamwita kwenye baraza. Haya mahekalu matano yamekaa na viongozi wao wamekaa. Ninaogopa miaka ya leo ya kwamba shetani amefanya ndani ya makanisa, badala ya kuwa ni mahali pa amani, pamekuwa ni mahali pa mauti. Makanisa yamekuwa ni sehemu za mauti ya kazi ya Mungu. Ibilisi ameingiza machinjo kwenye huduma nyingi na watumishi wengi, na wao wanajiona kuwa wako salama. Hautaumaliza ulimwengu mzima kuhubiri injili peke yako. Hautaumaliza ulimwengu mzima kumsema Yesu peke yako. Huyo anainuka mashariki, mwache aende mashariki. Wewe nenda kaskazini, wewe nenda magharibi. Eti watu wengi wa Iringa watamwangukia yeye. Nataka nikwambie, hautaimaliza Iringa ukahubiri injili peke yako. Hautamaliza Tanzania kuhubiri injili peke yako. Kuna watu wengine Tanzania mpaka leo hawajui kama Yesu ni mtu au Yesu ni Mungu, hawajui. Kwa nini tupigane vishoka wakati maeneo yako mengi ya kutwanga injili ya Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unaua huduma ya mwenzio wakati bado kuna watu hawajamwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi? Sikiliza, ni chukizo, chukizo mbele za Mungu, chukizo. Unamuinulia tu watu ili mradi tu kanisa lichukie. Unamuinulia tu watu ili mradi watu wa mahali wenye huduma wamkasirikie, wamchukie, wamuondoe lile eneo. Wakimuondolea utapata nini? Wakimuondoa utapata nini? Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, tumeitwa kuijaza mbingu ya Bwana, sio kulimana vijembe, sio kusaidia maneno ambayo huyajui kwenye kinywa chako, huyajui. Kwa nini uwekewe maneno ya mtu kinywani? Kwa nini uwekewe maneno? Tunakwenda leo kwenye baraza, lakini yule mtu ni mbaya sana kwenye huduma yetu. Sisi tunataka huyu mtu aondoke. Kwa hiyo mama fulani, wewe ni mjuzi wa kusema, hebu kasimamia hii point. Kwa nini ukubali kusimamia point ambazo hauna uhakika nazo? Hatukatai, wanaweza wakawepo watu wabaya kwenye huduma. Kazi yako sio kumuondoa. Piga magoti, Mungu Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaingiaje kwenye dhambi usiyoijua, mtu wa Mungu? Umeumiza mioyo ya watu. Umefanya watu badala ya kumwomba Mungu wanavuja machozi kwenye vitanda vyao. Wanavuja machozi kwenye mito yao. Mito ya watu imejaa machozi kwa sababu ya shahidi wa uongo. Wewe ambaye unasema akiondoka huyu, ile nafasi nitapakata mimi, ile nafasi nitashika mimi. Usijitafutie nafasi, mwache Yesu akutafutie nafasi, mwache Yesu akupe nafasi, mwache Yesu akuinulie nafasi. Watu wanasaidiana uongo hata kwenye kupiga vyombo, kwenye upigaji wa vyombo, kwenye maombi, watu wanainuliana uongo ili mradi tu huyo aonekane mbaya. Nikionekana mbaya utakufaidia nini? Nikichukiwa na watu wote utakufaidia nini? Bwana Yesu asifiwe. Hujalijua neno la Kristo. Yesu alisema wakiwafukuza Yerusalemu, nenda mji mwingine. Hamtaimaliza miji ya Yerusalemu kabla mwana wa Adamu hajatokea. Hamtaimaliza miji ya Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunalitaka kanisa lililo safi, lisilokuwa na mawaa, lisilokuwa na makunyanzi, ili Mungu akiona aone utakatifu ndani. Biblia inasema Stefano alikuwa ni mtu aliyejaa mafuta. Mafuta siku zote mahali penye mafuta vita inainuka. Mafuta yakiwa makubwa na vita inakuwa kubwa. Mafuta yakiwa mengi na vita inakuwa nyingi. Ibilisi hapigani na wewe, anapigana na yale mafuta yaliyoko ndani yako. Ibilisi hagombani na wewe, anagombana na ile nafasi iliyoko ndani yako, nafasi iliyoko ndani yako. Lakini namshukuru Mungu aliye wa ajabu, asiyejua umbea. Wao wakipiga umbea, yeye anatiririsha mafuta zaidi na zaidi, yanazidi kububujika, yanazidi kumwagika, yanazidi kumiminika. Haleluya, haleluya. Unajua huyu mpendwa huduma yake siku hizi hatuielewi. Unajua tangia alipoanza kutoka mikoani na kiburi sana. Kiburi ukione peke yako. Kiburi ukione peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kama nina kiburi, okay, njoo nifuate niambie. Mtumishi, tangu ulipoanza kutoka kwenye huduma, kiburi kimeinuka ndani yako. Mungu akutengeneze mpendwa. Tuingie kuomba kwa ajili yako, kiburi kishuke. Kwa nini uniundie magenge na mabaraza ya kwenda kunisema pembeni ili watu wanivunje, ili watu waniangushe? Kama una nia njema ya kumtengeneza mtu, mfuate moja kwa moja, usipite mgongo wa nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini utengeneze magrupu? Kwa nini utengeneze makundi? Eti yule mtu mbaya sana siku hizi. Mbaya ni mimi, nifuate moja kwa moja. Kama ni cha Mungu nitakuona. Na macho ya mtu mkweli yanaonekana. Ukiona mtu anakuja anasema Bwana amesema, mkazie macho usoni. Kama ni Bwana atakuwa na ujasiri, kama si Bwana hana ujasiri wa kukutazama ndani yake, maana kuna roho ya shetani iliyoinuka kuua huduma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shetani mjinga sana. Huduma zimeinuka kugombana huduma kwa huduma, vita kali. Paulo anasema hii vita iliyoko katikati yenu inatoka wapi? Nimesimamia maneno. Mimi ni wa Apolo, mimi ni wa Paulo, mimi ni wa fulani. Unaijua mbingu nayoienda wewe? Unajua mbingu nayoiendea? Unaijua mbingu nayoiendea? Wanaoijua mbingu wanaoiendea. Oh, tukikutana pamoja tunamshangilia Bwana pamoja. Oh, akituambia mimi natoka mlango wa Hofani, tunasema ubarikiwe na Bwana. Mimi natoka TAG, ubarikiwe na Bwana. Mimi natoka EAGT, ubarikiwe na Bwana. Mimi natoka Shalom, ubarikiwe na Bwana. Lengo letu ni kumpiga adui. Mlikuwa kwenye hiyo semina anayefundisha nani? Kuna wamama fulani ambao ni uwezo wa mwanamke, hao hatushirikiani. Usiende tena kwenye hizo semina zao. Sishirikiani na wewe, nashirikiana na Mungu aliye hai. Sishirikiani na wewe, nashirikiana na Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie. Nikupe mfano, niwahi kutoa mahali pengine mfano. Jamani, Unajua kuku wa kisasa, kuku wa kienyeji, tunawaelewa? Kuku wa kisasa na kuku wa kienyeji, yupi ana thamani? Bwana Yesu asifiwe. Yai la kuku wa kisasa na kuku wa kienyeji, nani ana thamani? Kwa nini? Kwa sababu kuku wa kienyeji amesheheni virutubisho, amesheheni vitu vilivyo salama. Kuku wa kisasa kazi yake ni kufungiwa tu ndani usiku na mchana, ni kulishwa humo ndani. Linaenda ukuta huu linajigonga, linaenda ukuta huu linajigonga, halafu linalala, litakula maji, litakunywa chakula, linalala, halina shida la kusogea. Waizi wakilipata banda la kuku wa kisasa, yaani mwizi anaingia anajibebea kiurahisi, kuku linalia, anakamata hata akiwa mtoto mdogo wa miaka 3, anakusanya kuku. Nenda kwenye banda la kuku wa kienyeji, yaani hata mtaa wa tano wanajua kwamba kuna kuku. Ukitaka kukamata kuku wa kienyeji usimkamate mchana, subiri aingie ndani. Usijidhalilishe mama na maziwa yako na kitangi eti na kufukuza kuku wakula wageni, subiri aingie mpendwa. Miguu yake iko fiti kwa mbio. Huwezi kumkamata ovyo kuku wa kienyeji. Miguu yake imeimarishwa, miguu yake inazijua mbio za marathon na mbio zote. Ndivyo alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuku wa kienyeji akitolewa asubuhi, kazi ya mfugaji wa kuku wa kienyeji ni kufungua mlango funga. Halafu ukifunga wenyewe ndio watajua watakula wapi, wanalala wapi, wanapumzika kivuli kipi. Lakini nafurahia kuku wa kienyeji anaweza akatoka hapa Wilolesi akaenda kula Ipogolo, lakini ikifika jioni kuku wa kienyeji haingii nyumba ya kawaida, lazima anakwenda kwenye nyumba ya kwao, lazima anakwenda kuingia kwenye mlango wa nyumba ya kwao. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Limekula mafilifili ya Wilolesi, limekula mafilifili ya stendi, limekula mafilifili ya Ipogolo, limekula kila kitu kilichoko huko. Halafu ikifika saa hizi, huu ni muda wa kurudi. Haleluya! Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata mwenye nyumba asipokuwepo utakuta wamekaa mlangoni wanamsubiri mama mwenye nyumba, baba mwenye nyumba. Ukiona kuku anavurura, huyo hapana, haijui nyumba yake. Wewe unafungia kuku eti wakienda kwenye semina haya makongamano, wanavutwaga huko moja kwa moja. Haujajua unachokisema, haujajua unachokisema. Hawa watu kuna vitamini tofauti tofauti, kuna protini tofauti tofauti wanazozipata kutoka kwa watumishi tofauti tofauti. Haleluya, haleluya. Wakila leo Wilolesi, kesho kanisani kwako watarudi tena. Ni mijitu yenye power ya kupeleka huduma ya Mungu kupita kawaida, maana wana virutubisho vyote vimesheheni. Haleluya, haleluya. Unataka kuchunga kuku kanisa la Mungu kama kuku wa kisasa? Haiendi, haiendi. Haijalishi wewe ni nabii mkuu wa Tanzania, hujui vyote. Haijalishi wewe ni mtumishi mkubwa wa Tanzania, hujui vyote. Haijalishi wewe ni mwombaji mkubwa, hujui vyote, hujui vyote. Wewe unajua kwa sehemu. Wewe ukijua A, mwenzio anajua B. Wewe ukijua B, mwenzio anajua C. Wewe ukijua H, mwenzio anajua G. Mwili wa Kristo unakamilishwa kwa kujengana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi, tunaondoka tunaenda kwenye semina fulani, nani anafundisha? Mama mmoja anaitwa Jisaki kutoka, huyo mama tumesikia na roho chafu. Huyo mama tumesikia na roho chafu. Nini? Kwa sababu anajua wale watu wanaweza kupata vitu vya tofauti. Sikia nikwambie. Sikia nikwambie. Hata kama nyumbani kwako unakula wali kuku siku zote, iko siku utatamani mboga majani chukuchuku. Iko siku utatamani mboga majani chukuchuku. Hata kama unakula pilau na samaki wa kukaangwa siku zote, iko siku nasema jamani, leo jamani natamani kamchicha kalikoungwa chumvi Mchungaji, nina kanisa. Lakini kukiwa na semina mahali na kongamano, nawaambia watu wangu kuna semina wiki hii, nendeni, lakini mkumbuke nyumbani kurudi. Mkumbuke kurudi nyumbani, mwende mkale, mwende mkainuke, mwende mkatiwe nguvu, halafu mkumbuke kurudi nyumbani, msihamie kwa jirani. Haleluya! Usihamie kwa jirani. Kuna watu hawa ni wajinga kweli. Anaweza kafika mtu mwingine umemwalika, njoo nihubirie kanisa mtumishi. Akifika hapa naanza, unajua mahali hapa hapana roho wa Bwana, njooni kwangu. Huyo ni mtoto wa kiroho, huyo ni mtoto wa kiroho. Hatujaita kuwavuta watu waje kanisani kwako, umeita kuutangaza ufalme wa Mungu. Yule atakayemuona Mungu ndiye anaweza kukufuata mtumishi. Mimi nataka nije kwako, maana nimemuona Mungu wa ajabu akitenda makubwa kwenye maisha yangu. Baba, niseme na watumishi, huu mfumo Mungu atukemee. Mpaka mtumishi tumeinuka, tumeweka sheria kwenye kanisa la Shalom, hamna kumuita mhubiri ambaye yuko nje na kanisa la Shalom. So what? Ili iweje? Ili iweje? Hakuna kumuita mchungaji aliye mbali na kanisa la Shalom. Hakuna kumuita mchungaji aliye mbali na kanisa la TAG. Maana hao watu wengine wana maroho. Wewe huna Roho Mtakatifu wa kukujulisha kuna maroho au hakuna maroho mle ndani. Hauna Roho wa Mungu kukujulisha kuna maroho au hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni uvivu wa kuingia kwenye maombi. Unamtaka mhubiri wa EAGT, piga magoti, mwambie Bwana, nimemtamani yule mhubiri aje kanisani kwangu, niambie atanifaa au hanifai. Mungu ndiye atakayekwambia huyu nenda naye anakufaa au huyu muache hakufai. Bwana asifiwe. Tatizo ni utoto, ni utoto. Tumesababisha watoto wengine, mama yangu, wanakulaga tu protini kila siku, chakula cha chuma hawana, wakiteleza kidogo mguu umevunjika. Hawalagi dagaa, hawajui dagaa, wamezoea tu kula maziwa, hawajui nguvu ya dagaa ikoje. Wakiguswa tu kidogo kamguu kanavunjika. Nini? Kwa sababu hawana chakula, hawana madini ya chuma ndani, hawana madini ya kuimarisha mifupa. Sikia nikwambie, ruhusu watoto wako wale vyakula tofauti tofauti, au wale chakula cha kuimarisha mifupa, wale chakula cha kuimarisha ngozi, wale chakula cha kuimarisha mwili wao, ili hata wakiteleza hakuna kuvunjika. Unaliona mtu limepita mahali pagumu, limeteleza alafu linainuka liko salama. Nini? Mifupa yake iko imara katika ulimwengu wa roho. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mifupa iko imara. Wewe katoto kameteleza tu dakika ya POP. Yaani kuna makanisa katika ulimwengu wa roho zimejaa POP. POP za kichwa, POP za miguu. POP miguu inaning'inia juu, nini amenikwaza? Unajua nilipokuwa napita pale, yule mwanamke ameniangalia jicho baya, mimi najisikia vibaya. Mchungaji, ongeza madini ya chuma, ongeza madini ya chuma. Ongeza madini ya chuma. Ongeza madini ya chuma watu wale. Hata akikuangalia jicho baya unaambia hainihusu, mimi nasonga mbele na Yesu. Hatuwaingii kwa kuangalia macho mabaya. Wengine hata ukigeuka nyuma ukakuta wanakung'ong'a. Mbarikiwe wapendwa na Bwana. Halafu safari inaendelea. Hata ukakuta wanakukalia vikao. Ubarikiwe na Bwana, mtumishi wa Bwana. Nini unasonga mbele? Hey. Haleluya. Tuliozoezwa madini hayo, hata hatuonagi kama kuna makwazo chini ya jua. Hata hatuonagi kama kuna makwazo chini ya jua. Tuliozoezwa kula vyakula mseto tofauti tofauti, vinakufanya kusogea mbele, vinafanya kiwango chako kukua. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu Stefano, wakamkalia watu wa mahekalu matano, wakasema, wewe leo utatueleza haya mafuta unayatoa wapi? Hiki kibali unakitoa wapi? Hii neno unaitoa wapi? Kwa nini unakuwa ni mtu wa namna hii? Nampenda Mungu wa ajabu. Biblia inasema pamoja na kwamba walikuwa mahekalu matano, viongozi wa mahekalu matano hawakushindana na hekima iliyokuwemo ndani ya Stefano. Hawakushindana na hekima iliyokuwepo ndani ya kijana Stefano.
Uongo. Shahidi wa uongo ni muhuri wa mwisho wa kumuondoa mtu kwenye utumishi na sehemu yake, kumuondoa mtu kwenye utumishi na upako alio nao. Shahidi wa uongo. Kumuondoa. Hujaona watu wanafukuzwa kazi kwa ajili ya mashahidi wa uongo? Hujaona watu ndoa zimeharibika kwa sababu ya mashahidi wa uongo? Hujaona watu wako makaburini kwa sababu ya ushahidi wa uongo? Hujaona watu wametengwa na ndugu kwa sababu ya ushahidi wa uongo? Ndio maana huwa nakwambia, si kila aliyetengwa ametenda dhambi. Si kila anayechukiwa ni mkosaji. Si kila anayechukiwa ametenda dhambi. Si kila anayekasirikiwa ni mwovu. Wako wengine ni mizengo imetengenezwa. Mimi huwa nakwambia, ukiona watu wanakusemea maneno ya uongo, wewe jichunguze ndani. Hili jambo nimefanya, sijafanya. Hili neno nimetenda, sijatenda. Halafu ukiona hujatenda, jitie moyo kwa Bwana, songa mbele. Hakuna kurudi nyuma, hakuna kusogea nyuma, sogea mbele, maana unajua ni neno la uongo. Haleluya. Naomba mnisaidie muda. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wakatengeneza mashahidi wa uongo. Walipotengeneza mashahidi wa uongo, wakamsimamisha Stefano kwenye halaiki ya watu waliojaa vyeo, watu waliojaa vyeo vikubwa. Wakasema ni kweli amemtukana Mungu na kanisa, amemtukana Mungu na taifa la Israeli. Nampenda Mungu asiye mnafiki. Nampenda Mungu asiyeshabihia uongo. Nampenda Mungu asiyekuwa nafiki. Je, nampenda Mungu ambaye haendi kama wanadamu wanavyoenda. Biblia inasema walipokuwa wanamsemea uongo, mashahidi wa uongo wamemuinukia, na wakuu wa sheria wanatikisa vichwa kwamba hili jambo ni la kweli. Walipomtazama Stefano, waliona uso wake unang'ara kupita malaika, wakaona uso wake unang'aa kama malaika. Maana yake Mungu yeye sio msabinaki anayeingilia mambo yasiyokuhusu. Hata wakikuchafua, uso wako utang'aa kupita malaika, sura yako itang'aa kupita malaika. Walipokuwa wanamtazama, waliona sura yake imebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema pamoja na kwamba waliona sura yake imebadilika na kuwa kama sura ya malaika mbele ya halaiki ya watu wengi, hawakusita kuendelea kumsemea maneno ya uongo. Waliendelea kumshindilia kwamba tumekusikia, tumekuona. Lakini mwisho wa mambo mnajua ya kwamba Stefano aliposimama kujitetea, akajitetea maneno mengi sana, akajitetea maneno kwa upana sana, lakini mwisho wa siku walimuondoa Stefano kwa kupigwa mawe kwa jambo ambalo hajalikosa, kwa jambo ambalo hajalitenda. Nabii mtumishi wa Mungu Stefano, mtu wa kwanza kuuawa baada ya Yesu kuondoka, akauawa kwa sababu ya shahidi wa uongo. Nataka nimalize kwa kusema, muda wangu umeisha, tutaendelea kesho. Ni watu wangapi wamekufa kwa sababu ya kinywa chako? Ni huduma ngapi zimeendelea kwa sababu ya kinywa chako? Ni watumishi wangapi wamepunguza mwendo kwa sababu ya ushahidi wako wa uongo? Tumetofautiana stamina. Mwingine ukimsema hana shida ya kuangalia yale usemayo, anasonga mbele, lakini mwingine ukimsema nguvu yake inashuka chini, nguvu yake inashuka chini. Je, kwa kinywa chako ni mashahidi umeshahidia watu wangapi uongo? Umesimama kusema na watu wangapi katika ulimwengu wa roho? Hata kama hujamfuata mtu uso kwa uso, lile neno unalolitamka ndani ya moyo wako linaumba, lile neno unalolisema ndani ya moyo wako linatengeneza. Ni watu wangapi wameondoka kwenye ndoa kwa sababu ya kinywa chako? Lakini inawezekana uko mahali hapa, moyo wako umeumizwa kwa sababu ya maneno ya uongo. Unashindwa kuomba, unashindwa kumtumikia Mungu. Kila ukifikiria machozi yanajaa, kila ukitazama machozi yanafurika, kwamba mimi sijatenda hili jambo. Kuna watu wengi wana vidonda, kuna watu wengi wana majeraha, wakitembea mioyo yao imeumizwa, nafsi zao zimeharibiwa, hawana mtetezi. Na siku zote maneno ya uongo yanakimbia kuliko maneno ya ukweli. Maneno ya uongo yana mafuta kuliko maneno ya ukweli. Maneno ya uongo yana mshiko kuliko maneno ya ukweli. Watu wanayaamini maneno ya mashahidi wa uongo kuliko maneno Shahidi wa uongo. Kuna kijana ambaye nilimsimamia ndoa kwetu pale Uyole, alipoteza mke, alipoteza mtoto kwa ajili ya shahidi ya uongo. Akiwa amechumbia yule kijana akawa yeye ni fundi kujenga, fundi kujenga, naomba unisikilize. Ameomba eneo la kujenga chumba tu, vyumba viwili vitatu vya kujenga. Alipoenda kujenga, yule mama akamwambia, mama, naomba hela, tulikubaliana kiasi hiki, naomba nisaidie pesa. Yule mama akasema leo sina, labda kesho. Yule kijana akaenda nyumbani, ameokoka kijana wa watu, anampenda Mungu. Akarudi kesho, mama, nimejenga mpaka leo sina hela ya kula nyumbani, sina hela ya chakula, nenda uje kesho. Kesho yule mama akaona hii ni karaha, kwa nini ananidhalilisha? Kwa nini ananisumbua? Akatengeneza mbinu na jirani yake shosti, akasema naomba upige kelele. Yule mama alikuwa na kabinti kadogo ka miaka 4, katoto kake kakike. Naomba upige kelele ujifanye kwamba huyu binti amebakwa. Chukizo machoni kwa Bwana. Yule binti na yeye hana ufahamu wa kimungu. Yule kijana amejenga, amekazana kujenga na njaa yake anajenga, karibu anashuka jioni, jamani, jamani, majirani, watu wakatoka. Na yeye fundi akashuka kutoka juu aone watu wanaolia, wanaopiga kelele. Aliposhuka wanaona, anasema huyu binti mtoto amebakwa. Fundi anauliza amebakwa na nani? Kijana mmoja amezunguka ameenda hivi, akasema basi mpelekeni nani hospitali. Yule kijana mwenyewe kanyanyua mtoto kamweka kwenye gari waondoke. Kufika jioni yuko nyumbani, polisi wanamfunga pingu. Jamani, kuna nini? Utajua huko huko kituo cha polisi. Kufika kituo cha polisi unatuhumiwa kumbaka mtoto wa miaka 4. Jamani, mimi ndio kwenye Kalandika Rwanda. Kufika Rwanda tukaenda tukumwekea mdhamana, kesi ikaendelea. Mama ni mkavu, binti yule jirani yake ni mkavu, ni yeye aliyebaka. Sasa anajifanya mlokole, anajifanya naomba nini wakati ni yeye amebaka? Amebaka huyu mtoto, wakati yule fundi ndiye aliposikia kelele juu akashuka ili amsaidie mtoto. Kisa kwa nini anadai haki ya ujira wake? Baadaye kesi ikaenda ikaenda, mwaka wa kwanza hawana, yani wanaogopa mahakamani hawaendi. Baadaye akaomba, jamani, mimi na miaka 33 naomba nioe, hii kesi itaisha lini? Tukamwambia basi oa, maana hii kesi hatuoni haina mwisho. Maana wale hawaji kufanya nini? Kuhudhuria mahakamani, waweza kuoa. Baadaye yule kijana akatangaza ndoa, akaoa. Ameoa binti wa watu, ana mimba miezi 8. Siku moja kijana ameenda mahakamani, kufika mahakamani tunakuta harudi, harudi, harudi. Mama mjamzito akaja nyumbani, mama mwenzangu sioni kama amerudi nyumbani. Tukasema atakuwa ameenda wapi? Twende mahakamani. Mahakama imefungwa jioni. Kujaribu kwenda, mmoja akasema jamani, nilikuwa nimewekwa mahabusu fulani, amefungwa, amehukumiwa miaka 30 ndani ya gereza. Miaka 30 amehukumiwa, yuko Rwanda. Kwenda Rwanda, kijana wa watu hawezi kusema, machozi yanabubujika, machozi yanabubujika, hawezi kula, hawezi kula. Tunamwambia usilie. Anachoandika kwenye karatasi anasema umaskini umenifikisha hapa, nisingekuwa maskini nisingeenda kujenga. Kudai haki yangu kumenifikisha hapa. Baadaye tukasema ngoja tukakamue. Mama yake mzazi anaishi kwa maisha ya kuokota kuni ili ale. Baba aliwatelekeza wakiwa watoto wadogo. Tunamwendea mama, mama anasema kama wamemfunga mwache akae, sina kwa kwenda. Mnanijua hata huko Rwanda magereza sijui iko wapi, sijui, mwache amalize, Mungu wake atajua. Kanisa tukasema haiwezekani, haiwezekani mwenzetu afie jela wakati sisi tupo na tunaujua ukweli, na si kujitetea tu yeye, tumemuomba Mungu, Mungu ametuthibitishia hajafanya. Hebu tutafute wakili, tukamtafuta wakili, tumemtafuta wakili. Yule binti Nakuja kuitwa na wapangaji wake, mama Neema haeleweki. Kwenda binti amefula, haeleweki, uso uko wapi, mikono iko wapi, presha imepanda, ni mjamzito wa miezi 8 na wiki. Tukampeleka hospitali. Hospitali wakasema hizi pressure hatujawahi ziona. Tukakimbia, wakasema akimbizwa hospitali ya Meta. Kwenda Meta hospitali wakasema hii ni hatari kubwa. Tunachowaza hapa ni kuokoa mtu mmoja, aidha mtoto aidha mama, lakini hali aliyonayo ni tete. Halafu yeye yuko nyumbani anasema tumemkomesha. Anakula chakula kinashuka. Moyo wa mwanadamu. Tulipohangaika naye yule binti, madaktari wakasema tunataka tuopoe mtoto kabla ya wakati, yamkini tutaokoa uhai wa yule mama. Wakamwingiza theater, nikasaini kama mzazi wao wa ndoa. Baadaye wakamwingiza theater. Asante Mungu akatoka. Katoka na mtoto wa kike. Baada ya siku 4-5 nikaenda kumuomba mama yake, mama, naomba huyu binti nikae naye nyumbani, maana mama hata uwezo wa kununua supu ya kula ya kunywa mtu aliyejifungua. Binti ni yatima, amelelewa kwa wajomba wasiojali. Mama anasema sijui. Asubuhi binti mama kama wake amejifungua, anabeba ugali waliopika jana aende kumwona mkamwana wake hospitali. Halafu Jumapili kanisani tunatendeleza, tunaimba na kutoa sadaka. Yule mama nilipomuomba akasema sawa, utaenda naye. Siku ilipofika nikaandaa chumba nyumbani kwangu, nikamwambia mume wangu, akasema sawa. Nilipoandaa chumba naenda kumchukua binti kitandani alipolala, nakuta kitanda kiko empty, hakina mtu. Vyombo wamevikusanya wameviweka. Nikamfuata daktari, nikasema nesi, nauliza mgonjwa wangu anaitwa nani? Anaitwa fulani. Akaniambia wewe ni nani kwake? Nikasema ni msimamizi wake wa ndoa. Akaniambia mume wake yuko wapi? Nikamwambia ni story ndefu. Akaniambia hali imebadilika, yuko ICU. Nenda ICU. Naingia ICU, nakuta kitanda kinatikisika namna hii. Binti anapong'ang'ana kutafuta hewa, binti anang'ang'ana kutafuta pumzi. Madaktari watatu wamemzingira, wamefungua madirisha pamoja na mashine walizomwekea, hali ni tete. Wakaniuliza, nikamwambia, wakasema kaangalie mtoto, hakuna mtu aliyekuja kuangalia mtoto. Nikaenda kwenye wodi la watoto, nikambadilisha mtoto, nikamnywesha maziwa, katoto kanalia. Nikarudi wodini. Nilipokaa madaktari wakaniambia uende, muda umeisha. Yule binti akaonyesha ishara ya kidole kumpungia daktari. Daktari akasogea akamwambia kwa sauti ya maneno ya kuungaunga, naomba asiondoke. Manesi wakaniruhusu, naangalia mtoto, narudi pale kwenye kile chumba cha ICU. Baadaye ilipofika majira kama haya, aliniita akaniambia, mama, nakuomba. Kwa sauti ya maneno ya kuungaunga. Nikasogea, akasema sina cha kukulipa, ila Mungu atakulipa. Ninashukuru kwa huduma uliofanya kwangu, ila naomba kaangalie mtoto. Nikamwambia Neema, mtoto tumeangalia saa 12, baada ya masaa 2 nitaenda. Akasema nenda kaangalie mtoto. Nikasema Neema, nimeenda sasa hivi ninaporudi nimetoka kumbadilisha mtoto. Akasema mama nenda. Madaktari waliponiona wakanikonyeza, wakasema nenda. Nikabeba kopo la maziwa, nikabeba visepe kwenda. Kufika kule nakuta katoto kamelala. Ile narudi nakuta binti povu zinatoka kila eneo lenye wazi, midomoni, puani, masikioni, povu kama sabuni ya unga. Madaktari nasogelea, wananiambia kaa pale. Baada ya muda wanarudisha macho, wanarudisha, binti ameondoka chini ya jua. Binti ameondoka chini ya jua. Wakaniambia tunafanyaje? Nikapiga simu nyumbani kwa wapendwa, maana ndugu zake ni kanisa la Mungu. Sikia kanisa, usimtupe mwenzio aliyenunuliwa kwa damu ya thamani ya Yesu. Usimtupe mwenzio aliyenunuliwa kwa damu ya thamani ya Yesu. Ndugu wa mwili mtaachana duniani, lakini ndugu wa msalaba mtakwenda wote mbinguni. Ana udhaifu mbebe, amechoka mwinue, mtegemeze mpaka ukafike mahali pale. Unakula Ya mtoto, nikabaki kwa ajili ya mtoto, nashughulika kwa ajili ya mtoto. Tumezika mama na tunapohangaika kuzika mtoto, mama mtoto naye kaondoka duniani. Oh, wachungaji wakakaa, yule ni mwanadamu aliyeko gerezani, tunamwachaje bila habari hii? Wakashauriana kwamba twende gerezani tukamwambie. Wakaenda kwa mkuu wa gereza Rwanda, wakasema tuna shida, kuna 1 2 3. Wakasema habari hii ni mbaya, subiri kwanza tujadiliane. Wakajadiliana, wakasema ngoja tumuite huyo kijana aje. Wakamwita yule kijana Samueli, wakatafuta akaja. Aliposogea wakamweka chumba cha peke yake. Wachungaji wakaanza na hekima zao. Oh, Biblia inasema, Mungu anasema, neno la Mungu linasema. Wakainuka kumjenga na maneno. Mwisho wakamwambia Samuel, mtoto wako na mke wako tumezika jana. Yule kijana alinyanyuka akasema, sijakusikia mchungaji. Akasema mtoto wako na mke wako tumezika jana. Akasema Neema wangu amekufa. Akamwambia ndio, ameondoka. Na mtoto? Akasema ndio. Linyanyuka yule kijana kwenye kiti, alizunguka kama pia, alizunguka kama pia. Baadaye akajitupa kule, wakaita msaada wa haraka kumsaidia. Ni kijana ambaye akawa ameharibikiwa ufahamu, haelewi nini. Kumbuka maisha anayoishi ni maisha ya kuunga. Kumbuka amewekwa hapo kwa ajili ya kudai haki yake, na mashahidi wa uongo wamesimama mahakamani kushuhudia kwamba ni kweli alibaka. Kuna mambo 7